Sasa Kasodo, mimi natoka.
Oa. Unatoka?
Aha.
Basi haina noma, na mimi ndo namalizia malizia kufua hapa ili nijue vipi, si unaelewa tena.
Kasodo. Yaani muda wote huo unaniambia uko busy unafua, yaani muda wote uko unafua kondomu.
Hizi lazima nizifue. Si unajua ukishatoka hapa namna gani vipi lazima uzifue ili zing'ae, alafu unazipaka mafuta fulani hizi amazing, inakuwa ile mechi mechi oya oya. Mambo ya kutoa hela kila siku ya nini akati uba
Wazungu wenyewe wametengeneza hizo special zinatumika mara moja zinatupwa. Wao una kazi ya kufua.
zitatupwaje akati kitu bado inaita hii ni kupaka tu yale mafuta yangu ya nazi pale nini, uhakika inaingia kwenye mechi oya oya, mtelezo kama kitonga.
Kwa hiyo Kasodo hizo nazirudia.
Lazima nizirudie. So unaona hapa nimezifua. Hapa nikizianika zikikauka, nikichukua ile mafuta yangu ya nazi pale, kitonga kama kawaida, mteremko wa kisasa.
Kasodo bwana. Kasodo hizo kondomu shilingi ngapi hizo mpaka unaanza kuzifua jamani Kasodo?
Kausha basi na wewe, mbona ushaanza kama kuniingilia ingilia mausnitch hivi?
Kwa mimi nakusnitch. Mimi nakuelekeza Kasodo unakosea.
Unanisnitch ndio.
Wewe unawezaje kutumia kondomu mara mbili? Utakuja kupata maradhi. Imetengenezwa kutumika mara moja tu hiyo.
Mara moja kivipi?
Mara moja ukishatumika inatupwa. Na shangaa yani wewe uko busy unafua yani.
Kwa kila siku mimi nitoe hela yangu niingie shop pale nichukue tena izaga. Akati kuna uwezekano wa kuifua, kuianika, mabakteria kibao yanapigwa na jua kali hapa hivi fresh nini, napaka ile mafuta yangu pale oji oji, mteremko kitonga huko pale pale.
Kaka unanitia aibu kaka. Kaka unanitia aibu kaka. Yaani kabisa unaanika hapo juu na watu wanapita wanaziona.
Sasa kwani wao inawahusu nini? Eh? Inawahusu nini? Hapa hivi mimi naanika fresh nini, mama la mama akija naichukua fresh, naipaka ile mafuta yangu ya nazi pale fresh, naambia mama la mama weka mzodere hapo nini, uhakika mageregoro mageregoro wanyama.
Labda kama huyo mwanamke atakuwa hana akili. Yaani hiyo kondomu inatoka ishatumika afu yaani haionekani hata ilipofunguliwa, atakuwa sio mzima. Pole sana kaka. Mimi natoka. Tutajua wenyewe.
Haina noma, ila kitu ndo hichi hapa nakwambia, kila siku kutoa toa hela kununua mazaga kila siku hapa. Acha mambo ya kiwaki. Yaani hiyo buku ambayo unapoteza kila siku, si bora ninunue gazeti njipepe. Hapa hivi maunyama nini inakuwa malentelente. Yaani hapa nikianika hapa ikishakauka, nikipaka ile mafuta yangu pale, mtoto mzuri akija akiweka kamzebwende, kama kitonga yani hapa isedi kitu oya oya. Hapa maunyama maunyemwereda, maunyemwereda. Hapo lake panga boya mmoja aje aibe hapa. Nitam.
Hi? Oya Kasolo. Ah, mbona una vitu vya ajabu sana huko. Hii si kondomu hii. Kasolo.
Oh!
Oya babu, vipi babu?
Ah, chini.
Njoo mwanangu.
Niambie kalikolota.
Oya unyama.
Kama kawaida ikatoksi shega mwanangu.
Shega. Hiyo nini rafiki yangu? Hii.
Hiyo si mali kwani uelewi jombi?
Ah, wewe unazingua rafiki yangu. Yaani unafua rafiki yangu, unafua kondomu rafiki yangu.
Alafu na wewe acha kuniletea pigo za kiwake. Au ulitaka uziibe alafu ukaniona nipo karibu ndio unajifanya una nani eh?
So waki, yani hii imeausho babu. Hii imeausho mwanangu kondomu rafiki yangu, kondomu si jero, si buku rafiki yangu unaenda kuzifua mwanangu. Wewe unatafuta matatizo tu.
Hebu nisikilize chali yangu, sawa eh?
Eh.
Mimi siwezi kila siku kupoteza bukubuku zangu akati ni kitu ambayo yani nikichukua hapa hivi kama hivi, nikishaifua, nikianika kama yale majani aje akipigwa na jua kali nini, kitu bado inakuwa mtelezo kitonga kama sneta, unaelewa baba? Kwa hiyo kitu iko hapo hivyo nini? Oya oya mama la mama akija.
Mwanangu, hiyo ukiifua hiyo.
Oya.
Umeona hiyo ukiifua? Hiyo ikipigwa na jua. Hiyo utumii rafiki yangu wewe inapasuka afu mwanangu unachokitafuta utakipata wewe. Mimi nitakusaidia tu kukuletea uji hospitali ujue.
Inapasukaje mwanangu wakati mafuta yangu nikiweka pale vile inakuwa kama mafuta ile ile ya mzungu mwanangu. Tena inakuwa zaidi maana kitu inakuwa kwanza shapigwa na jua. Shansoma kitu imepigwa na jua imekauka fresh nini, nikipiga na ile wese mama la mama akija nikiitinga kwenye mzuduru.
Eh. Hey. Hey.
Ah, mbona kwenye kenyeyoyo inazama, inaenda, inaenda kama kitonga.
Oya babu, we miausho babu afu unazingua.
Sinajua baba.
Mimi nisikilize mwanangu, achana nazo hizo. Achana nazo.
Niachane nazo kivipi?
Achana nazo, mimi buku mimi nakugela kwenda kununua zingine.
Acha pigo za kiwaki hiyo buku suboro nigenka nunue ganja nipulize mwanangu.
Ah, we mwanangu mbona miausho babu?
Mfanya maelekezo.
Yaani kutoa Oh, mimi nayaanua baba.
Oh, acha kuzi nitakutia bapa. Ushaikula bapa ya geroro? Eh? Nitakutia bapa.
Wewe mwanangu una ubaili wa, wewe una ubaili wa vipi mwanangu? Mbona mimi sikuelewi?
Usio ubaili, sawa eh?
Eh.
Bali ni teknolojia ambayo Kasodo nimeileta. Kwanza wabongo wengi wakiona hivi wataiga, wataona huyu chuga huyu kaamua kufanya mablesi sana. Mbona kwetu Kilimanjaro kule mambo. Yaani ni issue hizi tu, mambo ya kutumia tumia buku kiwaki.
Ni kumbe kitu nilichofanya mistake kusahau umetokea wapi. Kumbe Mchaga. Sema fresh, lakini mwanangu mimi nakushauri mwanangu hii kitu achana nayo. Hii itakuleta miausho.
Hivi unanijua unanisikia?
Serious. Mimi nakujua si Kasodo.
Nitakunini makini mbele za watu.
Kasodo mnyama. Sasa uko utakuwa unazingua mimi mwanao ujue.
Nitakunini makini mbele za watu.
Usizingue babu. Mimi mwanao afu utakuleta miausho.
Haya, chukua bwaraki aina. Ehe, nipe mchongo.
Oh, asema nini?
Ehe.
Kuna sehemu inabidi tukafanya harakati.